Bwana, kinachoendelea pale Msimbazi ni hiki hapa, ambapo ndo maana tunasema moto umewaka, inamaanisha mambo ni hatari. Ambapo hadi hivi sasa Mo yeye anataka watu waweze kuwajibika. Yaani anasema kwamba kwa kipindi chote kilichoisha hicho hataki mzaha. Unaonekana kuna vitu vimefanyika, kwa hivyo anahitajika watu wote waweze kuwajibika. Na hapa kamlenga nani? Kamlenga Try Again ambaye hadi hivi sasa bado anagoma agizo la kuweza kujiuzulu, anagoma kabisa. Kwa hivyo Mo ameweza kutoa siku 10 kuambia watu waweze kuwajibika ipasavyo. Kama itakuwa ni yeye, kuna sehemu alifeli, lakini atawajibika kama yeye, kama ni yeye. Lakini kama unajua kabisa katika sekta yako basi kuna vitu havijawa sawa, basi inabidi uweze kuwajibika. Na hapa anamlenga Try Again ambaye hadi hivi sasa ameshakwisha kugoma zuio la kuweza kujiuzulu. Na amesema hataki ujinga msimu ujao, na ameunda kamati yake ya usajili itakayosimamia usajili. Tunajua hadi hivi sasa tayari ameshakwisha kuwarudisha Clinchers Magoli, Salim Clinchers Magoli amekwisha kumrudisha pia. Pia tunamuona amemweka Salim Dewji, pia Barbara Gonzalez amerudi. Na sasa ameunda kamati ya usajili ambapo amemweka Magoli kama mkuu wa idara hiyo. Lakini japokuwa bodi nzima inakataa, inasema hapana. Na pia bodi za ndani kabisa aliweza kuelezea kwamba kwa sasa hivi hataki pesa ya usajili ipite sehemu nyingine, anataka iende moja kwa moja katika sekta ya usajili. Lakini bodi inakataa, wanasema kwamba wanataka pesa ipitie huko kwao, na inaonekana kwamba pesa inapopitia huko kwao ndio changamoto. Amekuwa akitoa pesa nyingi sana kuhusiana na usajili, lakini wachezaji wanaowaleta ni tofauti kabisa na malengo ambao pesa au pesa ambayo amekuwa akitoa. Kwa hivyo hadi hivi sasa bado mambo ni magumu. Lakini Mo anataka, kama nilivyokujuza, anamhitaji mwenyekiti wa bodi Abdallah Try Again aweze kujiuzulu, japokuwa amekataa. Ambapo hadi hivi sasa kinachoendelea ni kwamba katoa siku 10 kuweza kuhakikisha kwamba kama unajua sekta yako basi kuna vitu viliendelea na haviko sawa, basi inabidi uweze kujiuzulu. Kwa hivi sasa inaonekana kuna pande mbili, ambapo kuna pande ya Mo Dewji pamoja na pande ya bodi, ambapo bodi wao inaonekana kwamba wana msimamo wao, lakini pia kwa upande wa pili inaonekana kwamba bado mambo ni mengine ambao ni mengine kwa upande wa pili, ambapo Mo ndiye anayesimamia zoezi hilo. Kumbuka Mo yupo katika sekta yake, anazungumzia sekta yake ambapo watu wake ndio aliowaweka hao. Kwa hivyo katika watu wake aliowaweka, ndio maana inakuwa virahisi kuweza kuwa control. Kwa hivyo hadi hivi sasa Mo yuko mbioni kabisa kuhakikisha Simba inakuwa ni mpya kabisa, bodi inakuwa ni mpya, uongozi mpya, kwa sababu inaonekana kuna sehemu ambapo sehemu kubwa ambayo watu wanafeli ni katika sehemu ya uongozi. Simba imekuwa ikifeli kwa sababu ya uongozi. Tukumbuka pia kocha Kadena ambaye ni kocha wa makipa aliweza kuhojiwa mara ya mwisho, aliweza kuzungumza kwamba sababu kubwa ya Simba ni viongozi, ambapo viongozi hao aliweza kufichua siri pia na kuweza kuzungumza kwamba mara nyingi makocha wamekuwa wakipangiwa kikosi na viongozi, ambapo sio jukumu lao. Jukumu la kocha ni yeye ni kuandaa kikosi na kupanga kikosi, lakini mara nyingi uongozi pia umekuwa ukiingilia majukumu yake, yani sana sana wamekuwa wakipanga na wao kikosi afu wanampelekea majina haya hapa aweze kupanga, na wamekuwa wakileta vitisho kwamba endapo kama hata wapanga hao basi kibarua chake kipo mbioni kabisa kuweza kupotea. Lakini kwa aliweza kumwaga yote, yani akamwaga mboga kabisa Kadena, akazungumza yote yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba kwamba tatizo ni viongozi. Pia nakumbuka Chemaloni pia aliwahi kumwaga sumu kuhusiana na swala hili, akasema Simba changamoto yake ni viongozi. Kwa hivyo inaonekana bado ni kwa ambapo Mo sasa yuko mbioni kabisa kuhakikisha kwamba swala zima la uongozi analisimamia vyema kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.